Huyu ni mganga Engonga, mtaalamu mwenye uzoefu na anayekamilika. Anarejesha vilivyoibiwa, mali yako iliyopotea anarudisha bila shaka. Anawasaidia wanawake waliopatwa na matatizo ya uzazi na kuwasaidia kupata uwezo wa kupata watoto. Anatibu magonjwa ya uchawi na matatizo ya akili na kurejesha maisha katika hali ya kawaida. Kama umekwama kazini na hupati mafanikio, mganga Engonga anakusaidia kurudi kwenye maendeleo. Anatibu mikosi na vitu vyote vinavyokuzuia kupata mafanikio. Mwanamke na mwanaume waliotengana, mganga Engonga anawaunganisha na kurudisha upendo wao. Na kama unataka kujua kama mwezi wako na kusaliti, mganga Engonga anaweza kukuonyesha ukweli. Ngao tunafika kila mahali kuwasaidia wateja wetu. Makao makuu yapo Uganda, Kabare, na pia tunapatikana Kongo, Goma. Usisite, mwandikie WhatsApp au mpigie simu kupitia namba +256 70 45 10 381 ili maisha yako yabadilike.
Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena jioni njema ya siku ya leo jeudi le 19 mars 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari zetu ambazo tumewaletea jioni ya leo, moja kwa moja tutawapeleka kwenye uwanja wa vita katika maeneo tofauti. Tutawapeleka mu territoire ya Uvira, tuwaambie hali halisi jioni ya leo pale katika maeneo ya Sange, Runingu, donc Plaine de Ruzizi. Tutawapeleka katika maeneo ya Fizi. Mu territoire ya Fizi, wanajeshi wa AFC M23 20 walijiunga kwa FARDC, donc walijisalimisha kwa FARDC katika eneo ya Mikenge. Tutaambia mengi kuhusu hayo na kuambia hali halisi kwenye uwanja wa vita katika maeneo ya Minembwe. Kama kawaida tumewaletea habari mingi. Mnakumbuka kwamba tuliambia kwamba Etats-Unis d'Amerique iko napanga kuanzisha iko na maongezi kati ya gouvernement ya Congo pamoja na gouvernement ya Rwanda. Tukwambia kwamba kuna viongozi tofauti wa AFC plutôt wa gouvernement ya Congo na wa gouvernement ya Rwanda ambao walikuwa wakifanya maongezi mbele ya kuanza kabisa officiellement maongezi ambayo yatafikiwa kusaini makubaliano mapya. Sasa katika maongezi ya wale wa expert congolais na wa expert rwandais, kuna mambo ambayo waliyakubaliana, ni makubaliano kuhusu hatua za kupunguza msokosoko. Tutaambia mengi kuhusu hayo na pia tutawapeleka katika maeneo ya Walikale. Walikale kuna renfort mingi za AFC M23 ambazo zilifika katika maeneo ya Bukumbirwa. Kutokana na renfort hizo sasa, wakaaji wa maeneo ya Bukumbirwa wako na wasiwasi sana, wanaendelea kukuwa na oga ya kwamba mapigano yatazuka upya kati ya waasi wa AFC M23 na jeshi la Kongo na washirika wao wazalendo. Kama kawaida tumewaletea habari mingi kabisa. Mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa naendelea kuzipata habari zetu zote kwa wakati. Mukumbuke kucomment na kuzilike pia na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi. Msisahau kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa mkizipata taarifa zetu zote. Namna ya kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp, gusa hapo kwenye titre, pale chini ya titre mdescription kuna linki yetu, uguse hapo kwenye linki hiyo ujiunge, au tuandikie kwenye namba hiyo. Bila shaka kabisa habari zetu utakuwa ukizipata kwa wakati. Habari zetu mbichi za jioni ya leo tutazianzia moja kwa moja katika maeneo ya Walikale ambapo kuimarika kwa nafasi za AFC M23 kunatia wasiwasi wakaaji wa eneo ya Bukumbirwa. Waasi wa AFC M23 wanaendelea kuimarisha nafasi zao, donc kurenforcer maeneo yao katika eneo la Walikale, hapo ni mu Nord Kivu. Kulingana na vyanzo kadhaa vya kitamaduni na usalama, nyongeza mpya ya wanaume na risasi ziliwasili Jumatano hii juzi kabisa, jana le 18.
Katika mji wa Bukumbirwa ulioko kwenye mpaka kati ya makundi ya Ikobo na Kisimba. Donc wanajeshi wengi wa AFC M23 pamoja na silaha nzito na nyepesi ziliwasili katika eneo ya Bukumbirwa siku ya jana. Kuimarishwa huku kunakuja baada ya kule kwa Jumamosi le 14 ambako kulisababisha kuwekwa kwa nafasi tatu mpya huko Bukumbirwa kulingana na vyanzo kadhaa vya ndani katika eneo hili la kimkakati, na hivyo kuimarisha uwepo wa waasi katika kundi la Ikobo ambalo tayari wanalikalia kabisa. Hapa waasi wa AFC M23 walirenforce siku ya jana baada ya kurenforce tena le 14 Jumamosi, ambapo waliweza pia kujenga zingine position tatu za mupya. Donc walijenga kama defense tatu ya mupya, wakarenforce wanajeshi wengi na silaha katika zile position, wakawa kabisa wamefika katika eneo zile wakiwa wengi. Wafuasi hawa ama wanajeshi hawa wa AFC M23 wanatoka katika eneo ya Buleusa, Rusamambu pamoja na Shefei ya Bwito maeneo ya Rutshuru. Nadhani kwamba maeneo haya mnayajua, njo kwenye wako wanatokea wakirenforce katika eneo ya Bukumbirwa. Kwa wachambuzi kadhaa wa ndani, uhamisho huu wa vikosi unaweza kuashiria mashambulizi mapya dhidi ya nafasi za vikosi vya wanajeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo katika kundi la Kisimba. Maeneo ambayo yanaweza kulengwa ni pamoja na mji wa kimkakati wa Pinga pamoja na vijiji vya Kailenge na Maruho ambapo nafasi za vikosi vya wafuasi bado zinafanya kazi. Donc kule kabisa mpango wa AFC M23 wa kurenforce nafasi zao katika eneo zile ni kupanga koma wanaweza wakaatake position za FARDC na Wazalendo ili wasonge mbele wakielekea katika maeneo ya Kisimba ambapo wanavizia mji wa Pinga pamoja na maeneo ya Maruho na Kailenge. Wakikabiliwa sasa na hali hii, mamlaka kadhaa za kitamaduni katika eneo hilo zinatoa wito kwa vikosi vya usalama vinatoa wito kwa vikosi vya usalama kuongeza umakini ili kuzuia kusonga mbele kwa waasi kuelekea katika maeneo mapya. Donc wakaaji wa maeneo yale wako na ita FARDC, wanatoa wito kwa FARDC na wazalendo wa renforcer na wakuwe makini katika maeneo yale ili wasije waasi wa AFC M23 kufanikiwa kusonga mbele. Donc waweze kuzuia AFC M23 kuistope isije ikaavance. Pale ni Mwalikale ambapo kabisa hali ya kiusalama mnasikia haiko nzuri kutokana na renforcement za AFC M23. Tuendelee na habari zetu, tuwapeleke moja kwa moja katika maeneo ya Fizi. Fizi mnajua kulikuwa kukiripotiwa mapigano makali katika siku chache ambazo zimeisha. FARDC na wazalendo walikuwa wakipigana na AFC M23 na washirika wao Twirwaneho pamoja na Red Tabara maeneo ya Mikenge. Mikenge ilikuwa karikipere, nadhani mnakumbuka, wakaendelea kupigana katika maeneo ya Kakenge, kupigana katika Minembwe Centre. Katika siku chache ambazo zimeisha, hali ilikuwa na ni ya utulivu katika eneo zile. Kulikuwa tena na kuripotiwa mapigano makali kama siku hizo, ni siku chache tu, ni kama siku 4 ama 5, na hakuna tena mapigano katika maeneo hayo. Wanajeshi sasa wapya 20, 20 soldats de l'AFC M23 Twirwaneho et Red Tabara se sont rendus aux FARDC à Mikenge. Wanajeshi 20 wa AFC M23 na Red Tabara walijisalimisha kwa FARDC katika eneo ya Mikenge. Hawakukuja vile vile tu, bali walikuja na silaha zao. Walijisalimisha wakiwa na silaha zao. Silaha ambazo walileta ni zile silaha za aina ya PKM, plutôt AK47. Donc hizi silaha ndogo ndogo njo zenye walizileta. Na hawa wanajeshi walijiunga kwa FARDC wakasema ya kwamba kilichoacha wanajiunga ni ya kwamba wao kule ambako walikuwa hawakukua kabisa na furaha, donc hawakukuwa na ingine shwa ya kubakia kule kwa sababu walikamatwaka na wanajeshi wa AFC M23 mu marecrutement par force katika Goma na kwingineko, wakapelekwa Rumangabo et puis wakapelekwa Kwenye front wakiwa upande wa AFC M23 hawakukuwa na ingine choix sauf kupigana. Walipopata wakati na walipopata namna na njia ya kupitia ili warejee mwa FARDC, walifanya hivyo, wakarejea mwa FARDC, wakasema kwamba wanachokitaka ni kuungana na FARDC wapiganishe waasi wa AFC M23 na Twirwaneho na Red Tabara, kwa sababu wao kabisa ni maadui wa Kongo. Yale njo maneno ambayo wale wanajeshi walikuwa wakisema wenyewe walijisalimisha ku FARDC. Nadhani kwamba picha kabisa mko naipata hapo chini ya wale wanajeshi wengi, wale njo wanajeshi wa AFC M23 Twirwaneho ambao walijisalimisha kwa FARDC katika maeneo ya Mikenge. Kule kwenye uwanja wa vita hakuna mapigano yanayoripotiwa kule, hali ni ya utulivu. FARDC toujours ingali ina contrôler Mikenge na vingine vijiji kadhaa tofauti vinavyokuwa aux alentours de Minembwe ama pembezoni na Minembwe. AFC M23 Twirwaneho nao wangali katika eneo ya Kakenge pia na Minembwe Centre. Tuendelee na habari zetu, tuwapeleke katika maeneo ya Uvira kwa sababu wengi wanapenda wafahamu kila kukicha na jioni ni kipi kinachoendelea katika maeneo ya Uvira baada ya mapigano makali yaliyoripotiwa katika maeneo ya Sange juzi na maeneo ya nani ile maeneo ya Runingu na kwingineko pale. Jioni ya leo vyanzo vyetu vinatuambia kwamba hali ni ya usalama, kuna mapigano ambayo yanaripotiwa pale, front kabisa zinatulia na hali iko narejea kukua ya utulivu polepole. Donc wakaaji wako naanza kufanya biashara zao tofauti pale, wakulima, wachuruzi na wafanyakazi tofauti wako naanza kufanya kazi zao kwa sababu hali ni ya utulivu. Toujours parti wote donc ni FARDC, ni Wazalendo, ni AFC M23, ni Twirwaneho na washirika wao, hakuna kusonga mbele kokote, wangali wakikalia eneo zao, hakuna mabadiliko yoyote pale kwenye uwanja wa vita. Tuendelee na habari zetu katika Washington ama muile processus ya Washington, Kinshasa na Kigali zilikubaliana kuhusu hatua za kupunguza msukosuko. Kongo na Rwanda zilikubaliana kuhusu hatua thabiti za kuharakisha utekelezaji wa makubaliano ya amani ya Washington kufuatia mkutano uliofanyika le 17 na le 18 katika mji mkuu wa Marekani, kulingana na taarifa ya pamoja iliyochapishwa Jumatano na nchi hizo mbili na Marekani. Pande hizo mbili zilikubaliana kuhusu mfululizo wa vitendo vilivyoratibiwa vinavyolenga kupunguza mvutano na kuboresha hali ya mambo. Hatua hizi ni pamoja na kujitolea kwa pande zote kuheshimu uhuru na uadilifu wa eneo, mpango wa kujiondoa kwa vikosi vya Rwanda na kuondoa hatua za kujilinda katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa Kongo, pamoja na juhudi zilizoimarishwa na zilizopangwa na Kinshasa za kuwaondoa waasi wa FDLR katika maeneo ya Kongo. Ulinzi wa raia pia ulithibitishwa kama kipaumbele, huku Kongo na Rwanda zikisisitiza tena kujitolea kwao kwa amani ya kudumu katika eneo la maziwa makuu ndani ya mfumo wa makubaliano ya Washington. Tangazo hili linakuja huku kukiwa na mvutano unaoendelea mashariki mwa Kongo. Kinshasa ilikaribisha Jumatatu vikwazo vilivyowekwa na Marekani kwa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF na viongozi wake kadhaa wanaoshutumiwa kwa kuhusika moja kwa moja pamoja na uasi wa AFC M23. Nadhani kwamba hayo mnayekumbuka. Na pia kulingana na serikali ya Kongo alikuwa akisema kwamba hatua hizi za Marekani zinawakilisha ishara iliyo wazi inayopendelea kuheshimu uhuru wa Kongo na utekelezaji mzuri wa ahadi zilizotolewa chini ya makubaliano ya Washington. Pia ikasisitiza hitaji la uthabiti kati ya ahadi za kidiplomasia na hali halisi ya uendeshaji. Hapo mnasikia kwamba Kinshasa na Rwanda walianza kufanya makubaliano wakati kulikuwa tension kati yao donko kulikuwa kabisa na kutoelewana, si vya leo ama kesho me, wakati kulikuwa kukisainiwa makoro, mambo yalikuwa yakitulizana polepole wakati.
Vita viliibuka upya, ndipo mambo yaliharibika tena kati ya pande mbili, na Washington kusimamisha ama kuwafanya tena wafanye maongezi na kusaini mambo tofauti, itawafanya tena kuanza kusikilizana polepole na kuanza kuyatenda mengi ya mambo walio ya sign ama walio yakubaliana katika makubaliano ya amani. Zani ya kwamba tuko na endana 5 kwa 5. Bahati Lukwebo baada ya kudémissionner kwake, Sena iliendelea kabisa kufanya uchaguzi kuhusu kufutwa kazi kwake. Pétition inayomhusu nani Bahati Lukwebo inaendelea. Bahati Lukwebo alidémissionner jana. Zani ya kwamba jana mnakumbuka kwamba njoo alidémissionner. Leo kabisa Sena walifanya kikao kwa ajili ya kuendelea kufanya uchaguzi ili Bahati Lukwebo afutwe kazi ama aendelee na kazi. Hapa sijui ya kwamba nitasema aye kuhusu haya. Mimi unasikia ya kwamba Sena inapenda kabisa Bahati Lukwebo toujours yeye afutwe kazi, hata alidémissionner ifo anafutwa kazi. Sijui ni kwa nini wanapenda yale, mais ginsi niko na biona na ginsi binaeleweka, wanapenda tu hata kama alidémissionner wao kabisa wahakikishe kwamba amefutwa kazi. Donc mu gouvernement kukue kabisa rapport ya kufutwa kazi kwa Bahati Lukwebo. Sijui ni kwa nini wanapenda hayo, vraiment sijui kabisa, sijui nitawaambia ni kwa nini wanapenda yale. Mais leo tena walifanya réunion ili kuendelea kufanya uchaguzi waendelee kuchagua Bahati Lukwebo afutwe kazi ama endelee na kazi. Sasa jinsi bitakuwaka ni kufanya uchaguzi majorité na minorité, watakao kuwa wengi wale njo wenye watakuwa wameshinda ile uchaguzi, wachache déjà watakuwa wameshindwa. Kama wengi watachagua aendelee na kazi ile, itakuwa njo vile kabisa jinsi vitakuwa, donc ataendelea na kazi, na kama hata wengi watakubaliana ama watachagua afutwe kazi, atafutwa kazi, ile dossier ibakie mu gouvernement. Na kingine kenye kiko pale ni kwamba yeye aisha démissionner. Sasa hata kama wachague eti aendelee na kazi, vipi tena ataendelea na ile kazi wakati aisha démissionner? Hatujue sasa pale ni kwa nini wanaendelea kufanya hivyo. Tuendelee na taarifa zetu, ne mjue kwamba wanaendelea kufanya uchaguzi wa kufutwa kazi kwake nani Bahati Lukwebo, ama kuendelea kwa kazi kwake wakati yeye aisha démissionner. Tuwapeleke Rutshuru. Rutshuru waathiriwa zaidi katika wizi kwenye barabara ya Kanyabayonga Kiwanja, walikutana na maisha magumu katika maeneo yale ya Parke Nationale ya Virunga. Kesi mpya ya wizi ya magari iliripotiwa Jumatano siku ya jana katika barabara inayounganisha Kanyabayonga na Kiwanja katika eneo la Rutshuru pale ni Nord Kivu. Tukio hilo lilitokea ndani ya hifadhi ya kitaifa ya Virunga, eneo linalojulikana kwa kutokuwa na utulivu wa usalama unaoendelea. Kulingana na vyanzo vya ndani, wanaume wenye silaha walizuia gari baada ya kufyatua risasi ili kuzuia. Wakati wa shambulio hilo, abiria wawili, mwanamke na mwanawe, walijeruhiwa. Waathiriwa walihamishwa hadi kituo cha afya cha rufaa cha Kanyabayonga CSR Sepromi. Utambulisho wa washambuliaji bado haujulikani. Hata hivyo, vyanzo kadhaa vya usalama vinaonyesha kwamba sehemu hii ya eneo la Rutshuru iko chini ya ushawishi wa waasi wa AFC M23. Uwepo wa kundi hili lenye silaha katika eneo hilo unachochea ukosefu wa usalama unaosababishwa na mashambulizi ya uporaji dhidi ya raia na watumiaji wa barabara hii. Muhimili wa Kanyabayonga Kiwanja unaovuka hifadhi ya kitaifa ya Virunga ni njia muhimu ya ubadilishanaji wa kiuchumi na haraka za idadi ya watu kati ya kusini na kaskazini mwa eneo la Rutshuru. Hata hivyo, mara kwa mara hufanyiwa ujambazi wa kutumia silaha unaozidishwa na muktadha wa migogoro ya silaha kati ya vikundi mbalimbali vya silaha, hasa waasi wa AFC M23 pamoja na wazalendo.
Kwa miezi kadhaa eneo la Rutshuru limekuwa likikabiliwa na kuzorota kwa hali ya usalama. Mapigano yanayojirudia mara kwa mara kati ya makundi yenye silaha yamesababisha watu wengi kuhama makazi yao, kuvurugika kwa shughuli za kijamii na kiuchumi na ongezeko kubwa la uhalifu. Hifadhi ya kitaifa ya Virunga, licha ya kuwa eneo la urithi wa dunia la UNESCO, bila kujua imekuwa ukumbi wa shughuli za kijeshi na shughuli haramu, ikipunguza vikali juhudi za uhifadhi na kuhatarisha jamii za wenyeji. Wakikabiliwa na hali hii, wadau wa eneo hilo wanatoa wito wa hatua za usalama zilizoimarishwa katika barabara hii muhimu ili kuwalinda raia na kuhakikisha usafiri salama. Kwa wahusika hawa, ongezeko la mashambulizi dhidi ya watumiaji wa barabara linasisitiza uharaka wa mwitikio ulioratibiwa kutoka kwa mamlaka na washirika wa usalama ili kurejesha utulivu katika sehemu hii ya Kivu Kaskazini. Ndugu zangu, asante sana. Hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea. Nadhani ya kwamba taarifa za jioni ya leo mumezisikia kabisa, mmezifuata vizuri na mumefahamu hali halisi kutoka kwenye uwanja wa vita mashariki mwa nchi ya Kongo. Nawashukuru sana na waomba kama kawaida kuendelea kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa naendelea kuzipata habari zetu. Mukuwe na kumbuka kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Bila shaka ni kiwaomba kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu kabisa mtakuwa mkizipata kama kawaida za asubuhi, za mchana na za jioni, ili kuwafanya kuelewa kila wakati kinachoendelea kwenye uwanja wa vita mashariki mwa nchi ya Kongo. Asante basi, Mungu awalinde, jioni njema na usiku mwema pia. Tutapatana kesho asubuhi, kesho vendredi matin njo tutakuja tena kuwapa habari za asubuhi. Merci beaucoup.